Kelele upande wangu. Kwa sasa hivi nilikopo naomba niongee yafuatayo. Hello parents. Naomba niongee yafuatayo. Tumezoea kwamba hapa tukikata cake tunaweza kupata fundraising, kwamba labda wazazi waanze kula keki kwa kulipia. Hapana, sisi safari hii tulikuwa tumeandaa utaratibu huo. Utaratibu ambao tulikuwa tumejiandaa nao ulikuwa ni kwamba keki wataslice watoto watakula kwa sababu sio kubwa sana, lakini tulikuwa tuna ombi kwenu wazazi kwamba tunakwenda kuanzisha grade 1 kama bana yetu ambavyo inaonekana pale. Kwa hivyo tumejitahidi, sio kama mtu wa picha atasaidia kuziona zile picha za site ili zikaweza kuonekana, wazazi wakaona ambapo tumefikia. Ili tuweze kuona wazazi wanaweza kutusupport kwa kiwango gani, kila mzazi anavyowiwa. Kwa hiyo tutakachokifanya, nitakuwa na karatasi pale, tunataka kuona mzazi aliyeguswa mwenyewe kabisa bila sisi kumwambia kwamba tunaomba utuchangie mama fulani, baba fulani, atuambie tu kwamba Madam Catherine, mimi naomba uniandike, labda nitachangia hiki, nitachangia hiki, nitachangia hiki, kwamba kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wetu. Sana sana ambacho tunakihitaji ni material za finishing. Kwa hiyo tuko basically kuangalia material za finishing, na tunamshukuru sana mgeni rasmi, ametupa backup kubwa sana. Tunashukuru sana kwa sababu mifuko 50 ya simenti is a lot of money. Kwa hiyo tunashukuru sana na itatupa backup pia. Kwa hivyo tunatamani mzazi yoyote yule anaye, hata ingekuwa ni ndoo moja ya rangi, we are so much blessed. Hata ingekuwa sijui ni mfuko mmoja wa gypsum, tunashukuru kwa sababu tunahitaji backup. Kama shule tumejitahidi, lakini pia haitufungi kuwaomba wapendwa wazazi. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anaguswa, mimi ndo nitashika daftari, anaambie nije niandike chochote, hata kama ni chochote, ili mali tu mzazi anaweza kuchangia, iwe ni cash, iwe ni material, tunapokea. Sana sana nimekuwa moja kwa moja kwamba tunahitaji material za finishing kwa ujumla wake. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi, tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi kwa sababu mnaona na hizi jitihada zetu, lakini peke yetu hatuwezi. Tunaomba Mungu awainue na nyinyi ili muone kwa namna moja au nyingine jinsi ya kutupa backup. Hello? Hello? Naomba nione mikono juu. Hello? Hello? Thank you so much. Hayo ni tu maneno yangu, lakini ili kuweza kuokoa wakati mimi nitaendelea kupita huko. Wakati huo naomba kuendelea kuwanyanyua meza kuu ili waweze kutuongozea zoezi zima la vyeti, kwa sababu watoto wameshatuburudisha. Tunaoenda sasa hivi ni vyeti, alafu chakula, then tutakuwa tunafunga shughuli yetu. Kwa hiyo naomba niwanyanyue meza kuu kwa ajili ya vyeti. Naona tutachukulia hapa juu watoto.